Simama mbele yao. Mpigie mkono. Wasalimie watu. Kamata mkono. Hamjambo. Mimi naitwa William Abuli ya Kutumba, komanda wa Force FRC, Force de Liberation, pia President National wa CNPSC. Karibu katika kikao hiki. Kamanda Kasingo Makanaki Kasingo, simama kama mforosa watu. Ndio, tunasema jambo tena. Jambo tena. Asante, asante, Mungu awabariki. Mungu ni mwema sana. Mimi naitwa kwa jina la Makanaki Kasingira John, ingine jina la naita Adana. Naishi Uvira. Asante. Mtetezi tembele wasalimie watu. Amjambo wazee wetu, amjambo baraza. Unaweza kwa majina naitwa Mtetezi Kibukira Trezor wa Solo, komanda wa mfumo wa mzee wa FPDC Force des Patriotes pour la Défense du Congo, na ANC Adi Sopto. Tunasema tuba. Kamanda Ngoma Nzito.
Jambo mkutano. Jambo sana. Hamjambo tena. Kwa jina naitwa Delphine Kaleko Yoboti. Mimi ndiye kiongozi wa CPC Bafamile Biloze Bishambuke Kongo nzima. Kwa hiyo tunashukuru.
Jambo hilo. Jambo tena. Mimi naitwa kwa jina la Malere Mwenza Kamili Kaleko Simisi Kawangu. Mimi ni Mwajira Mwenye kwa CPR wa Moja. Yesu. Alafu shukrani tu sitaongea majina ya watu wote pale. Wale wanaoongoza vikundi wa vijana. Jambo jambo mkutano. Jambo tena. Mimi naitwa kwa jina la Mliji Shukrani Daktari Zilangoma. Mimi natumika mu mouvement FPM. Mimi ndio na contrôler territoire ya Fizi FPM. Jambo mkutano. Kwa majina naitwa Kapitani ya Kalambi Gispe. Mimi niko komanda force wa mouvement ya FPCC, pia kiongozi mkuu wa Alliance pour la Défense du Congo ADC en sigle. Tunawashukuru.
Amjambo wa ndugu, amjambo tena. Kwa majina naita Claudine Vumilia, naongoza mouvement ya PDC, amemita mwanajeshi.
Jambo wa ndugu, kwa jina naitwa Mlomea Kisuri Mlenje, jina maarufu wanaita Steven. Niko Excellence Bwana Alexis Mwamba, ni wa organisation ya FPM Kongo mzima. Hamjambo mfano.
Kwa jina naitwa Hassan Damani Celestin, mwanzilishi wa Biloze Bishambuke.
Jambo mkutano, kwa majina naitwa Yaogola Mwela Dalton, mimi ni secrétaire général pia porte-parole wa CNPSC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa William William Ruto.
Jambo mkutano, mimi naitwa Rene Itongwa Nyebenge, komanda force wa RDC RPC.
Shule ndio premier occupant. Tukashangaa sisi kuko mafunzo ndio tulitaka kuanza kujenga wakati tunawasikiliza. Mimi ndio Patrick Nyamikono, ninakuwa komanda wa résistance ya Canton ya Sud. Merci. Jambo mkutano. Leo mimi naitwa Byamungu Kibo Zodo, komanda wa Haut Plateau Burambo.
Nataka kuwahutubia kidogo. Tulikomaa sisi wote hapa, hakuna Mrundi au Mnyarwanda alikuwa anatusota kidogo, hakuna. Nasema tulikomaa sisi wote hapa, hakuna Mnyarwanda au Mrundi alikuwa anatushota kidogo. Na leo Rwanda anatuikalia muda wa miaka 30 kutuikalia. Leo jeshi la Burundi ndio linaanza kutuchunga. Usione kwenye nchi natoka kwenye iko na kwenye iko na sisi ndio mnaangalia, ndio mnaangalia. Sasa historia inakuambia hivi, kila nchi haiko éternelle, tous les États ne sont pas éternels. Kuko zenye zinakuja zinadisparaître na wanasahau. Tous les États ne sont pas éternels. Certains États disparaissent. Yugoslavie, nchi moja ya Ulaya ya Kusini, ilipokeaka ba réfugiés les Balkans, bakakuya kubageuka kale ka nchi wakasambua kila réfugié kaweka kipande. Wanapenda kuwashavuta kukante Yugoslavia ilikuwa tena. Donc sisi principalement Fizi Uvira, depuis le walikuwa wanatuita zone opérationnelle mpaka leo. Sasa Mungu alikuwa anasema huko mbele miguu yako ndio kukuonyeshe ndugu kijana unasaidia kukuonyesha atanisha kamata kushemezi utafanya huko ukimbie. Sasa wale watu tuliona sisi wanakuja washakuwa bashefu wetu wanaanza jiona kama sawa vile Wahutu wa Rwanda si vile Wahutu nao ndio Watusi. Hapo hatukosi kitu. Niko nakamata mtoto sikuwa nasema nakamata. Na
Msange naye. Amsange tena. Swali yangu ni kusema hivi. Ulisema chama mbili ndio zimsaidia ile tabara. Zile zingine mbili mzijua. Asante.
Mwenyezi tutalizungumza mtu.
Asante sana watu ambao waweze kutufuatilia kwenye Ubembe TV. Mimi ni Elfas Kibenge. Usikose kusubscribe na kusambaza kwa watu wengine habari zetu za kila siku na muda wote. Asante sana.